Na siku ya leo kongamano la ugatuzi limeingia siku ya pili katika kaunti ya Uasin Gishu, ambapo Rais William Ruto mwendo baadaye atakuwa anatarajiwa kufungua rasmi kongamano hilo. Kongamano ambalo limeingia siku ya pili siku ya leo. Lakini kwa sasa mtazamaji, wacha tu nikuvushe moja kwa moja ili uweze kupata picha za moja kwa moja, video ambayo inaonyesha kwamba kwa sasa kuna shughuli tu za kuweza kujiandaandaa mbele ya kwanza kwa kongamano hilo, kongamano ambalo litakuwa linafanyika katika kaunti ya Uasin Gishu. Kumbuka ni kongamano la 8 tangu kuanzishwa kwa ugatuzi mwaka wa 2013. Kwa hiyo kongamano la siku ya leo ni kongamano la kuadhimisha miaka 10 ya ugatuzi. Kumbuka tangu mwaka 2013 hadi mwaka 2023. Kwa hiyo siku ya leo kutakuwa na shughuli kadha wa kadha ambayo itakuwa inaendelea katika kaunti hii ya Uasin Gishu, katika mji wa Eldoret. Na usisahau kwamba kongamano lenyewe lilianza siku ya jana na watu wamekuwa wakisafiri katika eneo hilo kuanzia tangu juzi. Hivyo basi kutakuwa na wageni mashuhuri kutoka maeneo tofauti tofauti, maeneo mbalimbali nje ndani ya nchi ambao watakuwa wanakusanyika pale ili kuangazia tu safari ya ugatuzi imekuwa namna gani kwa kipindi cha miaka 10. Changamoto ambazo zinakuja na ugatuzi na ni sehemu zipi ambazo labda zinastahili kukazwa kamba ndiposa kuweza kuisaidia ugatuzi kupiga hatua na kusaidia. Kumbuka kumekuwa na vuta ni kuvute kuhusiana na swala la fedha kati ya serikali ya kitaifa na serikali za kaunti. Hebu tupate picha hizi.
Dum, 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 dum. Harambee, harambee, tuimbe pamoja. Oh, harambee, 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 tuimbe pamoja. Oh, harambee, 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 tuimbe pamoja, tujenge serikali. Harambee, harambee, tuimbe pamoja. Oh, harambee, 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 tuimbe pamoja. Oh, harambee, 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 tuimbe pamoja, tujenge serikali. Wengi walisema Kenya itakuwa matata, itakuwa matata. Wengi walisema Kenya itakuwa matata, watu wote wastaarabu. Wengi walisema Kenya itakuwa matata. Wengi walisema Kenya itakuwa matata. Wengi walisema Kenya itakuwa matata, watu wote wastaarabu. Harambee, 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 harambee.
Mtazamaji, ni picha za moja kwa moja kutoka katika kaunti ya Uasin Gishu.